Gereza la Wanawake la Kaunti ya Kitui kwa ushirikiano na shirika la Alpha New Beginnings Foundation limezindua mpango wa kituo cha kukuza watoto katika umri mdogo ili kuwasaidia watoto wanaolelewa gerezani na wazazi wao ambao ni wafungwa. Mwanasaikolojia Zipporah Mueni amebainisha kuwa kituo hiki kinajumuisha ushauri wa kisaikolojia, akibaini kwamba mbinu kama michezo ya karate zitatumika kuimarisha afya ya akili na ustawi wa watoto hao, lengo likiwa ni kuhakikisha wanakua katika mazingira salama na bora bila jamii kutengwa na jamii.
We are facing a lot of mental health issues, and research is showing that most of these problems zinaanza when the kids are young, and because they were not able to process the trauma that they go through wakiwa wadogo. So in EYDC, we want to help the child be able to process any mental challenge ambao they face. And so we are integrating psychology and again even sports in their curriculum to help them.
Kaizen is going to be delivering for us the physical aspect of it. So when you do physical activities, and that could be like martial arts, which in this case for the Early Years Development Center, we are going to be using martial arts as a tool for mental wellness for the children.
Today we are here to support Alpha New Beginnings Foundation to launch an EYDC at Kitui Women's Prison. At Alpha New Beginnings, Kaizen is taking a role of using martial arts to help kids of incarcerated mothers, to help them improve their mental health by using karate.